Ni Mungu anasikia.
Is the God who can hear.
Lakini pia amini kwamba Mungu nayemuomba anayesikia ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayejibu.
Also, believe the God that you pray, the one who hears is also the one who get it done, is the one who answers.
Jina la Bwana lipewe sifa. Tukasema kwamba vipo vikwazo ambazo vinafanya maombi yasimfikie Mungu,
There is things that made the prayer not to get to God.
na baadhi ya vikwazo hizo tulivyovisema, tukasema dhambi ni kikwazo mojawapo
On those things we talk, we say about sin is one thing that made.
kinachozuia maombi yetu yasipenye mbingu.
Sin is one thing that stop our prayer to go to God.
Pamoja na dhambi, tukasema kwamba kutokutoa sadaka
With sin, also not to offer your offering
ni kikwazo kikubwa kinachofunga maombi yetu yasimfikie Mungu.
is also another thing that stop our prayer to go to God.
Sadaka ziko aina mbalimbali.
There is different things that you can offer.
Kuna hizi tulizotoa leo hapa, unaleta 10 yako, unaleta 20 yako, lakini zipo sadaka zingine ambazo zinampendeza Mungu sana.
There's that one we offer here. Also your 10th, your 20th. There is other offering that really please God a lot.
Ni kule kutazama wajane,
To look for those single mother, those kids with no parents, to see those people are in prison,
kutazama mayatima, kutazama wafungwa na watu mbalimbali wasiojiweza.
and other people can do everything by themselves.
Kama unatoa sadaka za aina hiyo, uko katika kumpendeza Mungu, na maombi yako lazima Mungu atayasikia.
If you keep offering that way, you are the one who's pleasing God. And your prayer, God is going to hear it.
Lakini kwa mwisho tukasema kwamba katika maombi si vizuri kumwekea Mungu mipaka.
Lastly, we say also, in prayer, it's not good to put limit to God.
Sasa hivi tumeomba, mama amesema kwamba kule Afrika mama ni mgonjwa,
Right now we pray. The woman who was here said my mother was sick, but
na kwa maombi tuliyoomba tunaamini kwamba Mungu amesikia na tunaamini kwamba Mungu atatenda.
the prayer that we given, we believe that God heard and God will get it done.
Lakini kama unamwekea Mungu mipaka,
If you give limit to God,
utaanza kuwa na wasiwasi.
you'll be worrying.
Eno engana eta yo kabisa.
It can do this also.
Eno enge Mungu ana eta.
It's this also can do it.
Maombi ya aina hiyo haiwezi kupenya mbingu.
That kind of prayer is not going to go to heaven.
Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa leo tuna somo jipya.
Also today, we have a new lesson.
Ujumbe wetu wa leo
The message of today,
ni madhara ya dhambi.
the
Tunaongea kuhusu leo madhara ya dhambi.
receipt of sin,
Ili neno madhara,
the things,
nilikuwa namuuliza mchungaji pale, madhara kwa Kibembe sijui kama tunaweza kusema nini. Alivyoniambia nilisikia, lakini sikushiba. Mama Riziki wana ule madhara mebembe na ile madhara na kwa haitakuja kabisa.
the way talk to me.
Mwalimu Riziki, si ulikuwa mwalimu wewe? Ukiambiwa madhara kwa Kibembe unaweza kuambia mwanafunzi nini?
When they talk about harm, what you going to tell your students?
Ili neno linakimbia, eh? Pondolo. Mioba kano, eh? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo tunaongea kuhusu madhara ya dhambi.
The message of the day, the harm of sin.
Wata mioba kano, eh? Mioba ka ini kwa wata mioba kano.
You say harm.
Unajua niambia? Ah. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema madhara
They say harm
ni bwele mioba kano.
is problem.
Kule wanasema bo. Mwashitenda ele. Ndio tuendelee. Mimi nilisema kwamba madhara
I say harm.
ni matokeo mabaya
There is bad outcome
kwa jambo ama tendo fulani unalolifanya.
for one thing or another that you doing.
Ndivyo nilivyofikiria.
That's what I thought.
Unapofanya jambo
When you do something
na lile jambo linaleta matokeo mazuri mabaya,
and those things give you a bad outcome, those bad outcome,
haya matokeo mabaya yanaweza kuitwa madhara.
it can be called harm.
Ngoja nikupe mfano mmoja.
Let me give you one example.
Tulipokuwa Lugufu,
When we were in Lugufu,
nilifanya kazi sana katika sekta ya elimu.
I used to serve a lot in school.
Tulikuwa na mama mmoja
We have this woman.
alikuwa na kisomo cha juu.
She was really educated.
Nataka uelewe madhara ni nini.
I want you to understand harm.
Huyo mama alienda mpaka Bukavu ku ISP akasoma.
That woman, she went to Bukavu to school.
Akatoka na diploma ya G3 kule Bukavu.
She came with,
Lakini sasa katika ujana wake huyo mama,
on her youth, that woman, before she got married,
kabla hajaolewa, alikuwa akifanya kila akipata mimba
all the time when she got pregnant, I think she carried it out.
anabomoa ile mimba. Kila akipata mimba anabomoa ile mimba.
When she got pregnant, she got it done out.
Akipata mimba anaharibu ile mimba. Ikafika kipindi cha yeye kuolewa.
When it came the time for her to get married,
Nikisema mume wake utajua, lakini sitasema.
I don't want to talk about husband. When I talk about him, you're going to know him.
Ule mama akaolewa.
That woman got married.
Alipoolewa akataka sasa apate ujauzito, apate mimba,
When she got married, she wanted now to have a baby.
azae mtoto.
To have a baby.
Lakini kila mara alipojaribu kutafuta hiyo mimba
When all the time she wanted to have a baby, it was not there anymore.
haikupatikana tena. Kutafuta kupata mimba haikupatikana tena.
When she tried to get pregnant,
Madaktari wakamwambia hayo ndiyo madhara ya kuharibu haribu mimba.
the doctor told her that they said that's harm to get her out the pregnancy.
Hiyo ndiyo tatizo ya kuharibu haribu mimba.
That's the receipt of you getting all the pregnancy out.
Na ninaamini kwamba mpaka sasa
Until now,
huyo mama hakuzaa.
that woman didn't have a baby.
Ina maana kwamba alipambana na madhara ya kuharibu haribu mimba.
She was fighting with the problem of getting the pregnancy out.
Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo madhara.
That's the harm.
Alafu dhambi ni nini?
What is sin?
Maana tunasema madhara ya dhambi.
We say harm of sin.
Dhambi ni uasi.
Sin is betray.
Dhambi ni uasi.
Sin is betray.
Kila mara tunapokwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu,
When we go wrong way different than God thought,
kila mara tunapofanya vile Mungu hataki tufanye,
when we do something that God doesn't want us to do, we really betray.
tunakuwa waasi, tunakuwa wapinzani,
We really stay against.
tunakuwa watu ambao wanapinga mpango wa Mungu.
We stay against God's plan.
Na kufanya hivyo tunatenda dhambi.
When we do that, that's how we sin.
Amen. Haleluya. Na kufanya hivyo tunatenda dhambi.
By doing that, we sin.
Akili yako inaanza kujaji.
Your mind starts charging.
Hivi ninavyoongea, je, ninatenda dhambi ama sitende dhambi?
The way I talk, does I'm sin or I'm not sin?
Na kama roho wako atakuambia kwamba unatenda dhambi,
If your heart tells you that you are sin, the same heart, and they should tell you you are betrayed
pia huyo huyo roho akwambie kwamba wewe ni muasi, maana unapingana na sauti ya Mungu.
because you're staying against the voice of God.
Unafanya Mungu asivyotaka.
You're doing what God doesn't really want you to do.
Ndiyo ujumbe wetu wa leo, kuambiana,
That's the message of today. To tell each other,
kuonyana kuhusu madhara ya dhambi.
about harm of sin.
Amen. Haleluya. Naomba tupepee kwa pamoja. Haleluya. Hiyo ndiyo tunataka kusema leo kuhusu madhara ya dhambi. Ni kwamba
Kutakaswa na mwisho wake ni uzima wa milele.
haleluya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba unapomwamini Yesu Kristo
When you believe Jesus Christ
na kumfanya yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
and keep him as your savior of your life,
ipo zawadi ambayo Mungu anakutayarishia.
there is a reward that God is preparing for you.
Ipo zawadi ambayo Mungu anakuwekea.
There is a reward that God has put in a way for you.
Na zawadi hiyo si kingine,
The reward is not anything else.
ni uzima wa milele ndani ya Yesu.
It is eternal life in Jesus Christ.
Haleluya. Wote tuliomwamini Yesu Kristo
All of us who believe Jesus Christ
na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
and Receive Him as our Savior for our life.
Zawadi tunayopokea kwa Mungu, zawadi ambayo Mungu ametuandalia ni uzima wa milele katika Yesu Kristo.
The reward we receive from God, the reward that God has prepared for us is the eternal life in Jesus Christ.
Nikuambie jambo moja.
Let me tell you one thing.
Kama isingekuwepo mauti,
If there were not death,
kama isingekuwepo hukumu ya mwisho,
if there were no last judgment, we shouldn't be here.
tusingekuwa hapa. Tungekuwa katika business mbalimbali.
We should be doing different things.
Lakini kinachotuleta hapa ni kwa sababu baada ya maisha haya Mungu anaandaa hukumu kwa wale wote ambao wanaomuasi.
What make us to come here? Because after this life, God is preparing judgment for all those people say against him.
Na kwa sababu ya hukumu hiyo ndiyo maana tunakimbilia kwa Yesu ili tupokee zawadi ambayo Mungu ametuandalia, ambayo ni uzima wa milele.
Because of that judgment, that's why we run into Jesus Christ. So we can receive the reward that God has prepared for us. That is eternal life.
Jina la Bwana libarikiwe. Kimosa ineliki utangalwa samahani.
Sometime I get so surprised.
Tole nkeleshito ule wabe wabibyo na longe wabe mmene una ba mmene bili.
You're not a Christian. You just live in your own way. And you're poor. How you going to be so poor and not Christian?
Obe tole nkeleshito. Obe tole ata emu mbele ya Mungu.
You are nothing in front of God.
Obulongolongole mmene.
And you are poor.
Olaba mmene bile.
How you going to be poor?
Lakini sisi tunavumilia
But us who stand suffering, us who obey in any way, are from rich and poorness, for us to go to heaven.
kila hali na mali, utajiri au maskini, kwa kusudi tuingie mbinguni, kwa kusudi twende kukaa pamoja na Bwana.
We are preparing to go to stay with God.
Maana baada ya maisha haya kuna maisha mengine, na hayo ndiyo tunayotafuta, tuingie mbinguni tupate uzima wa milele.
Because after this life, there is another life. That's what we are searching for. To go to heaven, to receive eternal life.
Jina la Bwana libarikiwe. Na wale wote ambao
And all those people
wanaomwasi Mungu, wafanya dhambi, hukumu inawangoja.
who betray God, those people who sin, there is judgment waiting for them.
Hukumu inawangoja.
There's judgment waiting for them.
Ndiyo maana nilitaka leo nikuonyeshe madhara ya dhambi ni nini, matatizo yanayoletwa na dhambi ni nini, magumu yanayoletwa na dhambi ni nini.
That's why today I should show you the harm of sin, the problem that's bring brought to you by sin, the hardship that are given to you by the sin.
Amen. Twende katika Mwanzo.
Let's go to Genesis.
Mwanzo sura ya 3
Genesis chapter 3,
mstari wa kwanza,
first.
soma pale na kuendelea.
Soma Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza huo huo.
Yeah.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale.
Simama kwanza. Ni kwamba nyoka
A snake,
alikuwa mwerevu.
he was wiser.
Wakati Mungu alipowaumba Adamu na Hawa,
When God created Adam and Eve,
aliwaweka katika shamba la Edeni
he put them in field of Eden.
waishi humo.
He told them to live in there.
Kusudi la Mungu ilikuwa Adamu na Hawa waishi maisha ya raha,
As main things of God, he want them to live a happy life, the eternal life,
maisha ya milele, maisha ambayo hayana taabu,
the life that doesn't have any sickness or problem,
kuishi siku zote kwa amani.
to live all in the whole life in peaceful way.
Mungu akawaweka katika shamba la Edeni.
And God put them in field of Eden.
Alipowaweka katika shamba la Edeni, akawaambia kwamba matunda yote ya shamba munaweza kuyala, lakini kuna tunda la mti mmoja ulioko katikati ya shamba, inasema kwa hiyo msile, maana siku mtakayokula kwenye matunda ya mti huo mauti inawangoja.
When he put them in field of Eden, he told them, all the fruit in this field you can eat, but there is one fruit there is in the middle of the, you should eat that fruit. At the time you're going to eat on that tree, there will be death.
Amen. Endelea. Endelea.
Ngoja mimi niende na sura ya mstari wa pili sababu umeishia katikati. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Endelea.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ruka mpaka 13.
Tunaruka mpaka 15.
Na saa 5 sawa tu. Endelea.
15 inasema hivi: nami nitaweka uadui. 13 itakuwa sawa mwalimu.
Endelea sawa.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hii? Nini hili ulilofanya? Na mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko uyawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Amen.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema tunaongea kuhusu madhara ya dhambi.
We talk about the harm of sin.
Matokeo mabaya baada ya mtu kutenda dhambi.
The bad outcome once a person sin.
Na hii ilianzia Edeni.
That is in Garden of Eden.
Nilisema kusudi la Mungu
The main things of God,
ilikuwa kwamba Adamu na Hawa waishi Edeni kwa raha
He wanted them to live their happy life without dying.
pasipokuwa kufa. Nikiwauliza wale walimu walioko pale
If I ask the teacher,
miaka ya Adamu, wanasema kama ni miaka 900 kama na kidogo.
the age of Adam was like 900 something.
Ni miaka ngapi? Unasikia, kabla Adamu hajafanya dhambi miaka yake haijulikani, lakini baada ya kufanya dhambi ameishi miaka 900.
Before Adam sinned, nobody knows his age. After the sin, he lived 900 years.
Miaka kanayenda.
900 years.
Hii ndo aliifanya baada ya kufanya dhambi.
That after he have done the sin.
Ina maana kwamba kusudi la Mungu ilikuwa kwamba aishi maisha yake yote kwa raha.
Plan of God, He wants them to live a happy life forever.
Lakini baada ya kulila lile tunda,
After eating the fruit,
baada ya kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, ungaingia mtengano kati ya Adamu na Mungu.
after going against God, they were separated between Adam and God.
Cha kwanza, Mungu alipowatembelea katika shamba,
When God came to visit them in the garden, Adam said,
Adamu akasema, nimesikia sauti yako nikajificha.
I heard your voice, I hide.
Kusudi la kujificha ilikuwa kwa sababu amekwisha kula tunda lililokatazwa.
The main things of him hiding, because he already eaten the fruit.
Lakini pia Adamu akasema tuko uchi.
Also, Adam said, we are naked.
Miaka yote aliyoishi habari za uchi alikuwa hajui, habari za nguo alikuwa hajui.
All the year that he lived, he didn't know that he was naked. He didn't know about clothing.
Alikuwa anaishi kama vile Mungu alivyotaka yeye aishi.
He was lived that the way God wanted him to live.
Lakini mara baada ya kulila lile tunda, ni pale Adamu alikuja kujitambua, alikuja kujiangalia, akaona kwamba kumbe yuko uchi.
But after eating the fruit, that's how Adam come to realize, when he see himself, he said that he was naked.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya.
Amen.
Akaja kujikuta kwamba yuko uchi.
He come to find out that he was naked.
Lakini miaka ya nyuma habari za uchi na manguo kwa Adamu alikuwa hajui.
All the years before that, the story of nakedness and closeness, he didn't know that.
Pia
Also,
Akaanza kupata woga
He was scared, started scared
kwa sababu amekula lile tunda.
because he ate the fruit.
Na baada ya kula lile tunda, Mungu akatoa laana kwa nyoka.
After eating the fruit, God cursed the snake.
Sisi kwa watu wa elimu
Us who study,
tunasoma kwamba kabla Adamu hajakula lile tunda,
before Adam ate the fruit,
pamoja na kwamba certain philosophes wanasema hawajui Mungu, kuna wengine waliamini kwamba Mungu yupo, na wale walioamini kwamba Mungu yupo wanasema kwamba kabla ya kula lile tunda nyoka alikuwa na miguu iliyomsaidia kwenda hapa na pale, lakini ililaaniwa maana alidanganya Eva kula tunda.
even those people really study, they don't know God. And others believe God, there is a God. And those who believe there is God, they say this, before eat the fruit, a snake used to have leg. Used to have them to go one place to another. Because he lied to Eve,
Amen. Nimesema hivi, kabla ya nyoka kumdanganya Hawa,
before snake lied to, before sin,
kabla ya dhambi, nyoka alikuwa na miguu iliyomsaidia kutembea hapa na pale.
a snake used to have leg. He was helping him walking from one place to another.
Lakini baada ya kula lile tunda ya kudanganya, miguu ikatoweka, ndipo nyoka akaanza kutambaa na kula mavumbi mpaka leo, kwa sababu wamefanya dhambi, wamekwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu.
But after eating the fruit, and the leg disappeared, that's when snakes start rolling from the dust. Because they sinned, because they went against God.
Na kwa sababu hiyo madhara ya dhambi ikaanza kuonekana kwao.
Because of that, the harm of sin it starts showing up to them.
Amen. Mungu akasema kwa mwanamke
God said to a woman, from now on, will be giving birth in painful way.
kwamba tangu leo utazaa kwa uchungu. Kuanzia leo wewe mwanamke utazaa kwa uchungu.
And today, your woman, you'll be giving birth to painful way.
Tamaa yako itakuwa kwa mume wako
Your desire will be to your husband.
na kadhalika. Mungu akasema hivyo.
And the other things God said it.
Lakini kwa yule mwanaume Mungu anasema kwa sababu umesikia sauti ya mke wako
To the man, God said, because you listen to a voice of your wife and eat the fruit, and in suffering you eat.
ukakula lile tunda, kwa jasho utakula. Amen. Ndiyo maana leo huyu bwana kila siku saa 9 anaenda kumadendo alalaki.
And today at night, he's going to worry. He doesn't sleep.
Ikienea saa 9 asubuhi tu uende kugonga kwa wawili hautamuona.
When there's 3 in the morning, go to knock to his door, you're not going to find him.
Lazima ale kwa jasho.
Because he's going to eat in suffering way.
Ndivyo Mungu alivyosema, kwa sababu ya madhara ya dhambi, kwa sababu ya kumuasi
That's what God said. Because of the harm of sin. Because of going against him.
Mungu akasema tutakula kwa jasho,
God said we'll be eating in suffering way.
na ndivyo tunavyoishi.
That's how we live.
Amen. Dhambi ulio nayo,
The sin that you have,
matendo maovu ulio nayo katika maisha yako, unafikiri itakusaidia nini?
the bad things that you're doing in your life, what you think is going to done to you.
Uasherati,
Sin,
uongo, kuiba, uchawi,
lying, stealing, witches.
unafikiri katika maisha ya kiroho itakusaidia nini?
You're thinking in the Holy Spirit's life, how it's going to help you.
Na kama haitakusaidia, madhara haya ya dhambi itakuwa juu yako.
If it's not going to help you, the harm of sin is going to be on top of you.
Madhara haya ya dhambi inakungoja, na siku ya hukumu utakosa pa kwenda.
The harm of sin is waiting for you. And the judgment day, you're not going to find a place to go.
Cha msingi
The good thing,
ujaribu kutengeneza maisha yako,
try to fix your life.
ujaribu kujitenga
You should try to separate yourself with all those things so you can receive eternal life.
na mambo yaliyo kama na hayo, ili upate uzima wa milele. Anasema thawabu ya Mungu anayotoa ni uzima wa milele kwa wale wanaomwamini.
They say reward of God that is given is eternal life for those who believe in him.
Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa juzi tulikuwa na huyu mzee,
It was yesterday when I was with this elder.
akaniambia, Undji, sikia kwanza audio hii.
He told me that you should listen to this voice.
Nikasikia ile audio.
When I listened to that audio, the message that I heard, it was really not good.
Habari tulizosikia zinaleta huzuni. Mtumishi wa Mungu tuliyeishi naye miaka mingi, tukapanda milima, tukashuka mabonde, tukaenda huko na huko, kusikia ni mchawi.
A servant of God, we lived with him a lot of years. We went through a lot. We went through a lot of things together.
And we heard that is a witch.
Unaona kongasi na
And we asked, this person also has witch thing?
vitu vya aina hiyo.
Things like that.
Wapendwa katika Bwana,
Brother and sister in God, it's not going to help us.
haviwezi kutusaidia, haviwezi kutufikisha sehemu.
It's not going to take us anywhere.
Kuna faida tu moja, kumwamini Yesu Kristo, kuachana na dhambi na sisi twende mbinguni, kuachana na dhambi tuone uso wa Mungu milele.
There is only one benefit: to believe in Jesus Christ, to live the same, and we should go to heaven. We should live sin and see the face of God forever.
Kinyume na hiyo, hukumu inatungoja.
Different than that, a judgment is waiting for us.
Jina la Bwana libarikiwe. Jaribu kuangalia maisha yako,
Try to look into your life.
jaribu kuangalia jinsi unavyotenda.
Try to see what you're doing into your life.
Ninasimama katika hali gani?
Try to see the way you're standing into your life.
Ninaenenda namna gani katika maisha yangu ya kiroho?
See how your life is going into your life.
Hili kanisa kama liko hapa Iowa leo, linakuwa na kusudi moja, kuandaa mioyo ya watu ikutane na Yesu siku ya mwisho.
Church here is here today. In Iowa today, there is only one thing: to prepare the heart of people to go meet with God on our last day.
Hilo ndilo kusudi la hili kanisa kukaa hapa, ni kuandaa mioyo ya watu ikutane na Yesu siku ya mwisho.
That's the main things of us to be here today. To prepare the people of God to go see the God on our last day.
Tatuna bano bakalwesilemba,
We're not going to be here because of a Silemba.
tatuna bano bakatulangisha na mienda tuleyanu yanda mitema ya watu esangane na Yesu lusuku lwaishi
We're not going to be here to show each other clothes. We're here to prepare the heart of people to go meet with Jesus Christ in our last day.
na mishinga yaikana na ekyo taina tuwateleja isangana na Yesu lusuku lwaishi.
And all those things is not going to help us to go meet with Jesus Christ in our last day.
Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako Stefano,
Open your Bible.
twende katika Mwanzo
Let's go in Genesis
sura mtuba
6,
mstari wa 13.
13.
Tunasoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kwamba kipindi cha Nuhu
The time of Noah,
watu walifanya vile wapendavyo,
people did what they really want to do.
walioa na kuolewa,
They got married and married to one another.
walilewa pombe wanavyotaka,
They got drunk the way they want.
na walikamata uasherati kama sehemu ya utamaduni wao. Lakini Mungu alikuwa anawaona, Mungu alikuwa anawatazama wanavyocheza na dunia, wanavyolewa pombe, wanavyofanya uasherati kama sehemu ya utamaduni wao.
But God was seeing them. God was looking at them. The way they were dancing with the world, the way they were drinking, the way they were seen as the part of their life.
Mungu akawaangalia.
God looked at them,
Lakini ilifika siku Mungu akamwambia Nuhu, jenga safina.
but there came a day, God told Noah, build an ark.
Nuhu akajenga safina.
Noah built an ark.
Baada ya kujenga safina, mvua ilianza kunyesha.
After building an ark, the rain started raining.
Habari hizi unazijua,
I think you know this story.
na watu wakaangamia.
And a lot of people died.
Kusudi ya kuangamia
The things of people dying, for of those people,
kwa wale watu ilikuwa sababu ya wingi wa dhambi
because of the a lot of sinful about that time.
wa kipindi hicho. Na katika kipindi cha Nuhu,
About the time of Noah,
dhambi mojawapo iliyoshamiri
the main things of the main sin,
ilikuwa uasherati na ulevi.
it was drunkenness and
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Haleluya. Sijui kama niseme nisiseme.
I don't know if I can say or not.
Kuna habari za huzuni,
There is a story of sadness.
mzazi kulala na mwanaye aliyemzaa.
A parent to sleep with the daughter that he has given birth to.
Wewe mzazi ambaye umezaa mtoto, tena kwenda kulala na ule mtoto.
A parent giving birth to your daughter and go sleep with your daughter.
Oh, haleluya. Bwana tuhurumie sana. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu.
That's how it used to be in time of Noah.
Watu walishamiri katika uasherati,
People standing in sinful way.
walishamiri katika ulevi,
That's they used to get drunk.
Mungu akapata hasira, Mungu akaghadhabika,
God really get pissed. And God really got pissed.
mvua ikanyesha na watu wakaangamia.
The rain came and a lot of people died.
Mpendwa katika Bwana, mpendwa unayetaka kwenda mbinguni,
Brothers and sisters in Jesus Christ, brother and sister want to go to heaven.
mpendwa ulioko hapa,
You who are here today,
usharati ulio nao, usharati unaofanya, akili yako inakuambia itakusaidia nini, itakupeleka wapi?
the things that you have, the things that you are doing, your brain is telling you is going to help you what? Where that is going to take you.
Hukumu inakungoja, hukumu ya Mungu inakungoja.
The judgment is waiting for you. The judgment of God is waiting for you.
Cha msingi Mungu anachokitaka,
What God really wants,
gairi usharati unaofanya, uje kwa Yesu akuzawadie uzima wa milele.
all the things that you're doing, come to God, it should give you eternal life.
Jina la Bwana libarikiwe. Achana na hayo, hayatakusaidia kitu.
Live all those things. It's not going to help you anything.
Njoo kwa Bwana Yesu Kristo akuzawadie, akupatie zawadi ya kuingia mbinguni.
Come to God. It's going to reward you. It's going to give you a reward to go to heaven.
Oh, haleluya! Biblia inasema kwamba katika mji wa mbinguni,
The Bible said that in word in heaven, the route of heaven, there's a route of gold.
barabara za mbinguni ni barabara za dhahabu. Mji wa mbinguni jinsi ulivyopambwa
The word of heaven, the way it's decorated, we don't going to talk about it.
hatuwezi kueleza. Furaha yetu kubwa ni kwamba
Our main happiness is that we should go to heaven.
tuingie katika mji ule. Amen. Abibanga byoti lona lomona uli bili hatari. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, twende mbinguni, tuachane na tamaa za dunia,
Brother, we should go to heaven. Leave the worldly things alone. It's not going to help us anything.
hazitatusaidia kitu. Tuambatane na Yesu tupate uzima wa milele.
We should stay close to God. We can receive eternal life.
Haleluya. Twende Stefano. Nataka kumaliza, siendaki kikao chake sana. Twende kwa Mwanzo
Genesis
19
19, 12.
mstari wa 12.
Mwanzo,
19 mstari wa 12.
Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 19 mstari wa 12, basi wale watu wakamwambia Lutu,
Biblia inasema ya wale watu wakamwambia Lutu,
je, unaye mtu hapa zaidi?
je, ya
Mkwe na wanawe na binti zako na wowote ulio nao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
amina to. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Sodoma na Gomora, ukienda kule sehemu za kama niseme Tupuse, Bele, Mlongwe, kule ngambo za kule,
When you go to place to Congo, some places,
kuna sehemu inaitwa Sodoma.
there's a place that is called Sodom.
Ndio inakuwa jina ya hapo tu,
That's how it get called from now.
na haikuitwa Sodoma kwa sababu iitwe Sodoma.
It wasn't called Sodoma because it was called Sodoma
Iliitwa Sodoma kwa sababu ya dhambi ya washerati iliyokuwa ikifanyika pale.
because of the outcome that was done by that place.
Wakati wavuvi wanaleta samaki
When the fishermen came with fish,
na wamama wanakuja kurangua zile samaki,
and women come to buy those fish,
wanapata samaki wale ambao wana mabwana katika wale wavuvi.
they were given fish by those men and they the husband.
Kama hauna bwana miongoni mwa wale wavuvi,
If you don't have a husband and those fishermen, you're not going to get fish.
hauwezi kupata samaki. Lakini wale walio na mabwana katika wale wanaovua
But those who has husband and those fishermen
ni kufika na kusimama kule.
were coming and standing in front of them. The fish is going to come to me here.
Shida problem.
I don't have any problem.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
That's how it used to be.
Ile sehemu ikaanza kuitwa Sodoma na Gomora.
That place used to be called Sodom and Gomorrah.
Amen. Haleluya. Haleluya. Utajisikiaje Kama Iowa City itaitwa Sodoma na Gomora, wewe moyo wako utakuambia nini?
How you going to feel Iowa City will be called Sodom and Gomorrah. What your heart's going to tell you?
Utaanza kujiuliza nini?
You're going to be asking yourself what?
Ni wanani wanaofanya hii dhambi?
Who are those people doing this sin?
Ni wanani wanaokwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu?
Who are those people going against God?
Ni wanani wanamuasi Mungu?
Who are those people who betray God?
Ukipata jibu, linganisha na maisha yako.
When you receive an answer, try to figure out with your life.
Jaribu kulinganisha na maisha yako.
Try to compare it with your life.
Jiulize mbele za Mungu, mimi kama mimi ninasimamaje mbele za Mungu?
Ask yourself in front of God, me like me, how I'm going to stand in front of God?
Ninafaa ama hapana?
Do I have the rightful place or not?
Kama haufai, wewe ni wa kipindi cha Sodoma na Gomora.
If you're not good in front of God, you are in a time of Sodom and Gomorrah.
Kama haufai, wewe ni wa kipindi cha Nuhu.
If you're not really in the right place, you are in time of Noah.
Na hukumu ya Mungu ikija,
And when the judgment of God comes, you're not going to stay against it.
hautaepukana nayo. Hukumu ya Mungu ikija, hautakwenda mbali nayo.
When the judgment of God comes, you're not going to go far from it.
Watakwenda mbali na hukumu ya Mungu wale wanaosimama imara katika Bwana, wale wanaoogopa Mungu, wale wanaofanya mapenzi ya Mungu, hao ndio wataepukana na hukumu ya Mungu.
Those people's going to go far from judgment of God. Those people stand straight in God. Those people are scared of God. That people done what God really wants them to do. Are those people going to be away from the judgment?
Lakini wale wote walioasi, waliokwenda mbali na mapenzi ya Mungu, watu wa aina hiyo hawataweza kusimama mbele za Mungu.
Those people betray God. All those kind of people, they're not going to stand in front of God.
Hao ndio makapi siku ile, hao ndio watatupwa kama makapi, na hukumu ya Mungu itakuwa juu yao.
Those people, they're going to receive really bad judgment. Those people be thrown away, and the judgment of God will be on top of them.
Mpendwa katika Bwana, chunguza maisha yako, unafanya nini katika Bwana?
Brothers and sisters in Jesus Christ, try to look into your life. What you are doing to God.
Mjie Bwana kukaribishe, mjie Bwana upate uzima wa milele, mjie Bwana uende mbinguni.
Come to God and God will welcome you. You should come to God and you will receive eternal life. You should come to God and go to heaven.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haitatusaidia kitu
It's not going to help us anything to wear any kind of clothing or good thing.
kuvaa mareali, nguo nzuri nzuri kwa ajili ya kuvutia watu fanye dhambi.
So you should try to look good for other people.
Hiyo haitatusaidia kitu.
That is not going to help you anything.
Itatusaidia ikiwa tunavaa ndani ya Bwana.
It's going to help us a lot if we wear in God.
Haleluya! Itatusaidia kama tunavaa ndani ya Bwana.
It's going to help us a lot if we wear good in the Word of God.
Lakini kama tunavaa kwa ajili ya kuvutia,
If we wear those clothes because of calling others, because call other people, it's not going to help us anything.
kwa ajili ya kushawishi wengine, haitatusaidia. Amen.
Amen.
Kule kukazi nina rafiki yangu mmoja,
At work, I have one friend of mine.
kila kitaka kuongea na mimi, benu kuipamba sana benu, benu kuipamba sana benu.
When he tried to talk to me, I said that we decor ourselves a lot.
Mimi namwambia kwamba sisi hatujipambe,
I tell them that we don't decor ourselves.
tunavaa katika Bwana.
We wear in God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiingia chumbani kwako unaanza kuvaa nguo na moyoni mwako ukasema kwamba hivi niko najipamba,
When you go to your room, you start putting on your clothes, even in your heart, and say that I'm decorating myself.
hiyo ni dhambi.
That's a sin.
Lakini kama ukiingia chumbani kwako unavaa nguo zako kwa kusudi la kuvaa upendezeshe mume wako,
When you go to your room, put on your clothes because of wearing, to look good for your husband.
na kuambia mara tena kwamba hiyo si dhambi.
And I'm telling you that is not a sin.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inakuwa dhambi pale unapofanya hivyo,
It is a sin when you're doing that,
unapopenda kuvutia watu wengine wakuone wewe unavaa, wakuone wewe ni wa mzuri.
when you try to call other people to see to you, so they can see you wearing, they can see you are really beautiful.
Hapo unakwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu.
That's how you go against that's how you go against God.
Amen.
Amen.
Obed, simama kwanza.
Obed, please stand up.
Nikuite Obed, sio kosa. Ndio jina lako ya. Unaona jinsi anapendeza? Eh?
You see how it looks?
Utuambie unajipendeza kwa ajili ya nini?
You look good for what?
Huko mchokozi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba tuwe safi.
The Bible said that we should be clean.
Usafi ni katika sehemu mbili.
The cleanness it is in two ways.
Usafi wa kwanza ambao Mungu anaujali sana
The cleanness that God really care a lot,
ni usafi wa moyoni,
there is the cleanness of your heart.
ambao huo ndo anakuja na kukaa ndani yake.
That's how you come and stay in.
Lakini pia Mungu hajasahau mwili.
But also God haven't forgotten our body.
Unajua Mungu alifanya kazi kubwa sana kutengeneza mwili,
God really did a lot of work to build our body.
mpaka akatoa pumzi yake akaiweka ndani ya mwili,
Even he taken his own air and put in the body.
mtu akawa mtu hai.
That's how a person was alive.
Kwa hiyo lazima na mwili wenyewe upendeze,
Even our body also has to look good.
mwili wenyewe lazima uupambe
You should try to decor your own body.
katika mapambo ambayo yatafanya mwili wako uonekane kuwa,
Which decoration will gonna make your body to look good.
Waingereza mnasema nini hivi?
Good.
Mpaka uwe good,
Or smart.
uwe smart. Unaongeza neno lingine. Hiyo ndio sababu Mungu hapendi wachafu.
That's why God doesn't want somebody.
Tuko sawa hivi? Mungu tunayemwabudu hapendi wachafu.
The God that we pray doesn't want somebody who
Kama wewe ni mchafu kisingizio kwamba ndio unaenda mbinguni, hauendi.
you're not clean that the reason you're going to heaven, that you won't be going to heaven.
Ile siku ya ambayo Roho Mtakatifu alishuka kule kwetu,
The time that Holy Spirit came back home,
wakati wa uamsho. Wakati wa uamsho walikuwa watumishi wa Mungu ambao walikuwa special kwenda kuangalia majumbani mwa Wakristo.
the time of awakening, there were the servant of God who was going to see the house of servants.
Walikuwa na haki ya kuingia hata chumbani kuangalia chumbani kwako jinsi gani unavyopamba kule.
They have the right to go to the bedroom to look how the bedroom look like, how you decor your bedroom.
Si nasema sawa hivi watu wa Mungu? Kwa hiyo Mungu hapendi wachafu.
God doesn't want somebody who's not clean.
Kwanza kuna neno lingine ambalo siku hizi, samahani sana, naona niliseme, ndo wakati wa kulisema.
There is another word that people use right now. I want to say this. It is the time for me to say this.
Tuko sawa hivi? Lakini msinichukue makosa.
Don't get me wrong.
Vijana wetu siku hizi hawako smart.
Our youth today are not really smart.
Wanajichafua kwa namna moja na namna nyingine.
They dirty themselves one way or another.
Unajua sababu?
Do you know the reason?
Ile siku zilizopita
Back in the days,
tukiona mtu ana vinywele vinywele kichwani tulikuwa tunamuita jinani?
when we see a lot of people with a lot of hair, how we used to call them?
Ale nshile.
We used to call him is crazy.
Si ndio hiyo?
Yeah.
Alikuwa na ule hela katulishilirwe.
We used to say, oh, does that person go mad?
Sasa watu wanajiuliza kwa nini katakulo libe ali mtu.
And we used to say, why? Look the way he look like.
Lakini siku hizi ndio inakuwa style.
But right now it's becoming a style.
Watu watapenda mabaya kuliko
A lot of people gonna like wrong things than good things.
wewe. Kwa mwanaume kuwa na nywele nyingi kichwani, Biblia inakataa.
A man to have a lot of hair in the hair, the Bible said no to that.
Bitu wa amba kama bangobe kwa nywele.
Our youth should cut the hair and look clean.
Mube bengeni. Abe changiwe sana.
Amen.
Na kila siku wewe mwana mtu wale chimanga bino.
Back in the day, a person with a lot of beard, a lot of people used to run away from them.
Mange batusena
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio maombi bibi.
So you heard what the pastor said.
Kujipamba kwa ajili ya kupendezesha mwili wako si dhambi.
To decor your body for you to look good is not a sin.
Ni vizuri katika Bwana.
It's a really good in God.
Lakini kama ukijipamba kwa makusudi mengine
If you do the decoration for other things, for you you are the one who knows about it.
ambayo unayajua wewe, hapo uko katika dhambi, sio vizuri.
That it is a sin. It's not good.
Na mchungaji anasema kwamba hata na mandevu tufanye nini?
Even our beer, we should cut it.
Tukate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, somo linasema kwamba madhara ya dhambi.
The message of today said the harm of sin.
Tumeonyesha jinsi ilivyokuwa katika Edeni.
We show that's how it was in the Garden of Eden.
Kwa sababu ya dhambi,
Because of sin,
Adamu na Hawa waliingia katika matatizo.
Adam and Eve got into problem.
Tumeonyesha jinsi ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu.
We shows the time that it was in Noah time.
Kwa sababu ya dhambi watu walipata matatizo.
Because of sin, a A lot of people got problems.
Tumeongea habari za wakati wa Sodoma na Gomora, jinsi ilivyokuwa watu walipata matatizo.
We talk about the time of Sodom and Gomorrah. What it was at that time, people got problems.
Na swali linakuja kwako, dhambi unayoifanya akili yako inakuambia itakusaidia nini?
The question comes to you. The sin that you're doing today, what your mind is telling you, what is going to help you?
Linganisha kipindi cha Sodoma na Gomora,
Try to put an example from the time of Sodom and Gomorrah.
linganisha kipindi cha Nuhu,
Try to bring an example of time of Noah.
linganisha kipindi cha Edeni.
Try to do the time of Eden.
Ile uliyo nayo itakupeleka wapi?
What you have today, where is that is going to take you?
Na ukisoma katika Matendo ya Mitume
When you go in Acts
kwenye ile sura ya 5,
chapter 5,
zipo habari za Anania na Safira
there is Ananias and Sapphira.
waliouza kiwanja chao
They sold the lot
wakaiba sehemu ya mali,
and take some percentage of those things they sold,
na ile kidogo walionayo wakaipeleka kwa mitume.
and they take after the servant of God.
Roho Mtakatifu akashuka kwa ukali.
The Holy Spirit has came with
Biblia inasema kwamba siku hiyo na papo hapo
on that day, and at that time, Ananias died.
Anania alikufa. Na kama mke wake na yeye Safira alijaribu kufanya fanya maringo
And his wife Sapphira, he tried to trick God,
kuingia katika ile dhambi, na yeye papo hapo akakufa.
tried to go to the same sin, and she also died.
Uongo ulio nao na dhambi unayoifanya
The liar you have and the sin that you are doing, what is that going to help you?
inakusaidia nini? Utangombela obe machana wakonjwa ole namlome tana awa ibota mwana nalomela wachie.
You a woman who's married, you have a husband who's not dead yet, to have a baby with another husband, what your brain is telling you,
Akili yako inakuambia nini? Akili yako inakupeleka wapi?
what your mind is taking you.
Shikamana na mme wako, zaa na mme wako.
Stay close to your husband. Have baby with your husband.
Huyo ndiye Mungu aliyekupa, muzae naye.
That's what God gave it to you, to have a baby with that.
Kama ni 100 sawa, kama ni 200 sawa, na Mungu apewe utukufu.
Even it is 100, even it is 200 children. And God be praised.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwamba leo
Is that today?
tumeongea habari za madhara ya dhambi.
We talk about the harm of sin.
Hauwezi kufanya dhambi isiyokuwa na madhara, hata kama haujayaona leo madhara yake, lakini nakwambia kesho, kesho kutwa hayo madhara ya dhambi utayaona, na kwa sababu utayaona yatakupeleka pabaya.
You're not going to sin. It doesn't have harm. Even if you haven't seen the harm of the sin today, even tomorrow or the next day, you're going to see the harm of the sin. Because you're going to see that it's going to take you in the wrong place.
Achana na dhambi, ambatana na Yesu Kristo na wewe uende mbinguni.
You should stop sin. Stay close to Jesus Christ so you can go to heaven.
Na Bwana tubariki sana.
And God bless everyone.
Amen.